Hitaji kuambiwa tuiondoe CCM madarakani? Jibu ni hapana. Mnajua wenyewe kwamba ni wajibu wenu kuiondoa, si ndivyo? Mko tayari kufanya kazi hiyo mwaka huu? Wangapi wako tayari? Peoples! Mheshimiwa Baba Askofu, karibu.
Askofu Mwanamapinduzi, nimefika mara ya kwanza hapa na nimefurahi kwa mapokezi makubwa mliofanya. Inaonyesha kweli hili ni jimbo la Mheshimiwa Lissu na kazi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti umeifanya kweli kweli. Na niongee machache kwa sababu nyie mmeokoka, ila mnataka kurudi nyuma kiroho. Kuchagua CCM kurudi nyuma nini? Mlikuwa mmeokoka safi kabisa, hapakuwa na mageti, hapakuwa na nini, ushuru na nini. Nimekuja kuhubiria tena, msirudi nyuma kiroho wala kisiasa. Ndugu zangu, kwenye maisha, kama tungefanikiwa kuwashinda adui wawili, tungefika mbali sana. Tungefanikiwa kumshinda shetani na tungefanikiwa kuishinda CCM. Pata picha. Pata picha, maisha yangekuwa matamu kiasi gani bila shetani, bila CCM. Mimi nakwambia hivi, CCM ni mpango wa shetani na Chadema ni mpango wa Mungu. Inagharimu kuwa mwenye haki kama Lissu kuwa Chadema, na inagharimu kuwa mtu wa hovyo hovyo, wa dhambi dhambi, mtu wa shari shari, muuaji muuaji, ili wa CCM. Ukienda mwenye haki kama sisi kwa CCM hatukubaliki ndugu yangu. Maana utawachana na wewe unasema bwana wewe ufai. Wana maovu mengi sana jamaa wale. Sasa nikwambie kitu. Wakati mimi nakuja njiani nimeona mibuyu mingi sana. Ni mibuyu iko mingi sana maeneo fulani pale. Na mimi nakwambia CCM inafanana mbuyu. Inafanana nini? Yaani mbuyu unapanda kwanza unajiotea, sema haja kusajiliwa, umejiotea tu. Halafu unakaa muda mrefu. Unakuja kuambulia katunda kwa mbali. Yaani limechukua sehemu kubwa. Halafu haina utamu wowote. Unaelewa? Ikinyesha mvua, ukaenda mbuyu pale unanyeshewa, hata kivuli halina. Unaelewa? Yaani ni kubwa la hovyo. Halina maana yoyote. Nadhani ungechagua mazao ya kulima, watu wengi wasingelima mbuyu, sio? Na bahati mbaya mibuyu inaota mahali kwa CCM ambako wanapenda penda kwenda sana. Mibuyu haiko Mwanza, mibuyu haiko Dar es Salaam, mibuyu haiko Mbeya, mibuyu imekomaa Singida Singida hapa, Dodoma Dodoma hapo, kwa mbali Morogoro, kwa mbali Shinyanga. Yaani ndio CCM inakaa huko. CCM na mibuyu kitu gani? Yaani inakoota Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, inakoota mibuyu ndiko ilikoota CCM. Kwa hiyo mimi nawaambia ukweli, achana mibuyu, hutapata matunda yoyote. Kwanza unaweza kukoroga ubuyu kanywa uji ubuyu. Limeni mapapai. Limeni nini? Yaani Chadema kama papai, tena la kisasa. Unapanda miezi mitatu matunda hayo. Alafu papai, utamu wa papai ni kwamba huku chini unakula, juu inatoa maua. Yaani unakula mfululizo yani. Linakomaa hili huku lingine linazaliwa. Yaani unakula mfululizo. Utamu wa papai mpaka bibi kizee anamuunya. Mimi niwaambie, chagueni Chadema, achana CCM. Na wahakikishia CCM haina majibu yote juu ya maisha ya watu. Haina majibu juu ya vijana kupata ajira. Haina majibu. Haina majibu juu ya wakulima kupunguziwa makodi na ushuru. Haina majibu.
Haina majibu juu ya kina mama kujifungua, haina majibu juu ya huduma ya afya, haina majibu juu ya shule, haina majibu. Na mama jana amethibitisha kusema yeye ni chula, kwamba hasikii. Yaani nyinyi mnalia huku, jamani ushuru mwingi, hasikii. Jamani huduma za afya hazipo. Sasa mnakuwa na rais ambaye hasikii kweli? Hiyo ni sawa kweli hiyo? Yaani tumechagua sisi nani? Bubu au kiziwi. Kifupi ni kwamba kusema mwanadamu ni sawa na chura ni kumkufuru Mungu. Kama ni chura aende polini, tunataka rais wa kusikia. Unaelewa? Na mimi nawaambia tena, ninyi mliokoka miaka ya nyuma mkaikataa CCM, msirudi nyuma. Mlikosea njia mwaka jana wakati wa kwenda, sio? CCM imewafundisha somo zuri sana. Safari msikosee njia. Safari hii mnawaambia afe kipa afe beki. Iambieni CCM. Asante sana.
Asante sana Baba Askofu kwa neno lako.
Singida Mashariki ni sehemu inayoheshimika sana. Inaheshimika kwa sababu nyinyi mlishamalizana na CCM tangu zamani. Hata hawa wenye viti waliopitishwa bila kupingwa hawa, kama mchakato ungekuwa huru na wa haki, wasingekuwepo Singida Mashariki. Hawa madiwani hawa na huyu mbunge aliyoko huyu, kama usingekuwa mpango wa yule bwana yule ambaye alitaka Chadema ife, yeye kafa na Chadema bado yuko Singida Mashariki. Wao nyewe ni watu muhimu sana, na mmebarikiwa kuwa na mtu muhimu sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii ni fahari ya Afrika, sio ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ni wasii tu kwamba najua nyinyi wengi ni wanachadema, lakini hamjakata kadi za kisasa za Chadema mpya kama ATM, sivyo? Sivyo? Tuko kwenye zoezi la kuandikisha wanachama kidijitali. Watapita mawakala, utawapa 2500, watakukatia kadi nzuri kabisa ya kijanja namna hii kama ATM, kadi ya Chadema. Wangapi wako tayari mawakala wakija wapite ili muweze? Asante. Naona hapa nani yule huko hapa eh? Sisi tutakapoondoka baki hapa usajili watu. Wewe na timu yako bakini hapa msajili watu. Mheshimiwa Tundu Lissu, nisikuchukulie muda. Watu wanataka kukusikiliza eh? Ndugu zako hawa wanataka wasikie neno kutoka kwako. Karibu sana uweze kuzungumza.
Gojana. Gopo najua nimesema sizungumzi chochote kipya. Tafuteni wagombea. Kati ya sasa na mwezi wa 8, kampeni zitaanza sijui mwezi wa 8 wa 9. Hakikisheni kila nafasi inayogombewa tunamgombea. Sawa sawa, ya mwenyekiti, ya vitongoji, ya halmashauri. Na wagombea wapo. Mimi naona viongozi watupu hapa na huko. Wote nyie mnaweza mkawa viongozi wa kijiji. Wenyekiti wa kijiji ogosomewa. Ogosomewa gope. Kwa kila mmoja wenu anaweza. Tunaelewana? Wekeni wagombea, kampeni zikija mnajua cha kufanya, fanyeni kampeni mkashinde uchaguzi kuheya hasi iyi. Sawa sawa. Tukimaliza mwezi wa 10 na vijiji, tunasubiria mwaka ujao. Tunasubiria ya mwaka ujao kwenye udiwani. Na nyie mnajua tukiwa na diwani, tuna wenyeviti wa vijiji, hakuna michango, migambo wanaenda kutafuta makongo ore manaweso. Pario. Si hivyo? Tia kwa ndio. Kwa tujiandae kwa mwaka ujao tupate diwani, Mgombea udiwani wa maana. Tulikuwa na mtu mmoja hapa. Rimukenge, mnamkumbuka yule nani? Rajabu. Alifanya nini? Alitukimbia, sio? Alitukimbia, alituasi. Akafikiria huko ahadi za CCM ni za maana. Bali tafuteni mwingine. Tafuteni mwingine. Sawa? Neja wahanga ngwaraonge. Mpiria mokera. Ndio unaacha kufuga. Unaacha kutafuta wengine. Si unatafuta mwingine? Tafuteni mgombea imara zaidi ya huyo jamaa, awe diwani wetu mwaka ujao, na najua mtampata, sio? Hii Misugha ni ya watu waelewa, na nyie mnajua ni watu waelewa, na mimi najua ni watu waelewa nyie. Hata CCM unafikiri hawajui? Wanaogopa nini uchaguzi? Wanajua kwake yemaha wemanari. Sasa tafuteni nini? Tafuteni mtu imara wa kuwa diwani na mbunge. Si mnajua sisi huwa tunacheza. Tutakuja na mgombea wetu wa ubunge, tutashinda asubuhi na mapema, au sio? Oremo raru raru magurem omagurem. Tunabaki na nani? Na nyamba mwafangana kwa hiyo na homba wayo. Na washukuruni sana. Sasa bare ndio ja gwarifa tikwarifa yeso chonaja nimekuja aja. Sasa kwevi teganjiyo kumune hiyo japa anjo tegayo kumune nentiyo manyene ongir mwe wepo mwaruhusu. Yaani nyie watu wangu mmeruhusuje michango irudi? Ah? Mogosio yuo orenye na ujanja wa miwa wa mwema. Mwamwema? Hakuna. Sasa naomba mniruhusu kwa muda mdogo uliobaki nilionao, manake leo tuna mikutano minne. Huu ni mkutano wetu wa kwanza wa jimbo letu. Sawa sawa. Tumetoka ziara, hii ni wiki ya pili tuko kwenye ziara ya mkoa. Tumemaliza Iramba, tumemaliza Mkalama, tumemaliza Singida Kaskazini, tumefanya Singida mjini, tumemaliza jana Singida Magharibi. Leo tumeanza Singida Mashariki hapa kwetu Misugha. Tuna mikutano mingine mitatu inatusubiri mpaka jioni. Kwa hiyo hatutatumia muda mrefu sana kuzungumza. Nataka nizungumze majukumu tulionayo kati ya leo, kati ya sasa na mwaka ujao. Sawa sawa. Na mimi sizungumzi mambo msioyajua. Sizungumzi mambo msioyajua. Sizungumzi chochote kipya. Kama hayo mambo mabaya yamerudi, si mnasema yamerudi? Maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kuyaondoa. Wa kuyaondoa, au sio? Nemechango asoka holora have mosae timwa wakora mwanon tiantu afumana makana berigoi wamejuncha bario wa na wamejuncha na mumanye, si mnafahamu? Mnafahamu kabisa. Hamhitaji kufundishwa Na mtu yeyote. Nyie watu wa Singida Mashariki, nyie ndio wa kufundisha mkoa mzima huu namna wajunchaho lora hiyo mosahe. Bado simeshafanya hivyo. Hawa watu tumewashinda hapa kila mahali. Au nakosea? Tuliwashinda kwenye uchaguzi wa vijiji wa 2014, katika vijiji 50 vya jimbo letu tuliwashinda kwenye vijiji 47. 47. CCM haijashindwa hivyo nchi nzima hii, tuliishinda hivyo hapa. Walikuwa na vijiji hivi vya kwetu 47. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 kwenye udiwani tuliwashinda kwenye kata zetu ziko 13, sio? Tuliwashinda kwenye kata 10, tukabakishia kata hizi, na tuliwashinda kwenye ubunge. Kwa hiyo sisi tunajua namna ya kuishinda CCM. Kwa hiyo na tunajua manufaa ya kuishinda CCM. Niwenda mwevi, niwenda nakiamba longeri. Ukiambia watu nchi nzima watu wanalalamika michango. Michango ya haya. Ukiwaambia hivi, mkipiga kura sawasawa mtaiondoa sisi. Watu hawaamini kwa sababu hawajawahi kupiga kura ya kuiondoa CCM, wakaondoa michango, wakaondoa manyanyaso. Nyie mmeweza. Kwa nikija hapa siji kuambieni nyie kitu chochote msichokijua. Mnajua yote. Ukitaka manyanyaso, ukitaka michango iondoke, malizana na CCM. Sawa sawa? Hiyo si tunaijua. Sasa kazi tulionayo ni hiyo. Mwezi wa 10 ni uchaguzi wa vijiji. 2019 hatukufanya uchaguzi wa vijiji. Si mnafahamu? Walifuta wagombea wetu wote. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi tena. Kitu nitakachowaambieni ni hiki ambacho sikuwaambieni siku za nyuma. Wakijaribu kuengua mgombea wetu mara hii, eso wimai. Nanisikia? Mtendaji ugihago pe. Ugihago wa kijiji, anaye msimamizi wa uchaguzi wa vijiji, mtendaji wa kijiji. Ugihago. Timogiha nayo hapa. Halafu aengue wagombea wenu mwache salama, sio? Nemwamuleka waengua wagombea anyu, alafu mwamweka wo ogitai yapo ya obaya asawanyu. Obaya asawanyu. Nibera michango si devi. Kwa sababu mtakuwa mnayataka. Mtakuwa mnayataka. Kama hamyataki, mwambieni mtendaji wa kijiji. Na mimi nasema mchana kweupe, engua mgombea wetu mara hii na uhame na kijiji. Na uhame na kijiji. Na wewe utakayebakishwa ili uwe mwenyekiti tusiye kuchagua kama ilivyokuwa 2019. Mnakula njama huko, mnajua tutawashinda, mnaenda kupanga kuengua wagombea wetu. Ukibaki peke yako na wewe uhame kijiji. Mkikubali kuongozwa na mwenyekiti hamjamchagua, wayasa wanyu. Mulepe michango ese. Mohondio nang'ana. Mohondio rendori. Mohondio lalamika. Mohondio lalamika. Mtakuwa mmefanya nini? Mtakuwa mnayataka wenyewe. Haiwezekani mtu aengue wagombea wenu ili alete mgombea wao asiyechaguliwa, Mje mlipishwe mamichango, mchakae muwe maskini, halafu namwacha tu. Wamahowi mai. Mkiwaruhusu shauri zenu, mtakuwa mnafanya nini? Mnayataka. Montakayet. Montakayet. Haya maneno nayoyasema ni magumu kweli kweli. Lakini ukweli ndio huo. Atakaye engua mgombea wetu anatafuta vita na wananchi. Atakayebakishwa kuwa mgombea pekee wa CCM ni adui yetu wote. Si mnasema michango imerudi? Wanataka waendelee kutawala hata wasipochaguliwa ili waendelee kuwanyonya. Mnakubali kuendelea kunyonywa wenyewe wananchi wa Misugha? Mnakubali kuendelea kunyonywa? Kwa hiyo segare gosere khani gosere kwa hume icha. Kwa hume mumwe hare kinyano kwa humame ahonge bario. Hii mambo ya kuenguana haya, unaondoa wagombea wetu wanabaki wa CCM peke yao ili tusifanye uchaguzi, hatuyataki tena. Na ni wajibu wetu sisi wanakijiji wa Misugha kuhakikisha hayatokei. Mtendaji anakaa hapa winaijeshi ogombana mapolisi baanga ne inahuri ogombana migambo miangapi? Mnamwachaje? Mnamwachaje adui anayewachezea namna hii? Kocha kwangu kipya ni hicho. Msije mkakubali upuuzi wa mwaka 2019. Kwa sababu wameitisha uchaguzi, tufanye uchaguzi. Hakuna uchaguzi kama upande mmoja ndio unawagombea, upande mwingine wagombea wameenguliwa. Mnataka uchaguzi, tufanye uchaguzi. Tuwashinde mchana kweupe. Na tukiwashinda, haya mageti haya si tuliyaota kuni kipindi fulani? Hile. Tunazungumza mambo mapya. Tutatengeneza kuni tena. Na hakutakuwa na mgambo wa kukamata kuku au kuchangisha mtu yeyote. Na bado mvua itanyesha. Ehio nesi ya mbua. Ehio nesi ya Antoni. Ehio nesi ya mbua. Behandio kuhasia. Sawa sawa. Naelewana jamani? Sasa huo ndio ujumbe wa kwangu. Hii gari ndio niliyokuwa nayo siku nashambuliwa. Na kama ukiangalia, hebu rudisha nyuma. Na nyinyayo nao tunaitengenezea mpango hapa hapa. Sawa sawa. Ili mradi CCM asipate chochote Misugha, asipate chochote jimbo zima hili, ili tukapigane kwingine ambako hawako imara kama sisi, tukawaongezee na wao nini? Nguvu. Pario nikwa tendoi hii holora ne jaso ga yei tutaiondoa, na nyie mnajua. Naelewana? Unario yaro ya nanya paka tina tahana onde kinende mukurano gekio na osioyo na makiongo korana pario. Sasa otagayen ogwemba gemi ogwemba wimbo wapi?
Leso, leso noneye.
Soko soko kulolako ukahanya mantu maja leso noneye leso omukwimara nonyale wantu hanya leso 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 noneye.
Hebu.
Asante, safari njema ndugu yangu. Asante bwana.
Sasa niseme la mwisho, manake nimekuja hapa. Niseme neno la mwisho. Hebu weka hiyo gari sawa sawa. Unasikia? Hivi ndivyo walivyofanya. Haya unayoyaona haya yote ni matundu ya risasi. Unanielewa? Na zote zilielekezwa kwangu, nilikuwa nimekaa ndani hapo. Hapa kwenye huu mlango peke yake, hizi ambazo unaweza ukazihesabu hizi yako 20. Wapiga risasi 20 mlangoni hapo. Kwenye dirisha, kwa sababu dirisha lilivunjika, hatujui walipiga ngapi. Lakini hizi ambazo unaweza ukahesabu 1, 2, 3, 4, 5, ngapi ngapi ngapi, ziko 20. Sawa sawa. Na kati ya hizi 20, 16 zilinipata. Hapa walipiga 6. Unaona? Unaona? Walipiga 6 hapa. Kwa sababu walikuwa wanajua niko hapo. Kwa hiyo walipigia size kama hii hapa. Hapo. Unaona? Kwa walimiminia risasi kweli kweli. Kwa hiyo upande huu peke yake. Upande huu peke yake, na nyingine walipiga hapa. Unaona? Upande huu peke yake walipiga risasi ambazo unaweza ukazihesabu, 27. Unaona? Ambazo unaweza ukazihesabu ziko 27. Unaona? Kama hapa. Kwa upande ule wa upande wa pili walipiga risasi 6 zingine. Hiyo walikuwa wanakimbia, wakati wanakimbia wanaondoka wakapiga risasi 6 upande ule. Na hizo ni zile ambazo unaweza matundu yake yapo. Kwa hiyo kweli ni kwamba mmekinga hapo. Naelewa eh? Kwa hiyo niliokokaje hata mimi sijui. Naelewa? Sijui, kwa sababu risasi zote hizo na 16 zilinipata ni Mungu tu. Unanielewa eh? Na mpaka leo hakuna mtu aliyekamatwa, hakuna mtu aliyehojiwa, hata mimi sijawahi kuulizwa na polisi hivi ilikuwaje, hakuna. Beogi uranja mara. Beogi uranja kazi hiyo. Ni mupanga. Muraraye? Ni mupanga. Ni mupanga kwa tufanye nini? Tufanye kazi. Sawa? Tufanye kazi. Tusisahau hii, lakini tufanye kazi ya kuwashughulikia sawa sawa. Sawa jamani? Haya, mimi nawashukuruni sasa, naomba mturuhusu tukimbie.
Asante.
Naomba mitambo mbona inaleta shida? Iko mbali eh? Nanisikia hapo vizuri? Nasikia eh? Hebu ilete hapa. Hebu hapa.
Sogeni, sogeni, sogeni nyuma.